Bwana shabiki wa Simba hapa. Wewe bwana unaitwa nani?
Maumivu makali, mashabiki wote hawaonekani uwanjani. Hasa sisi tutaenda wapi jamani? Hii kazi tena hii. Hii kazi mpaka sasa hakuna mashabiki ambao wanaonekana katika uwanja Benjamin Mkapa. Hii 20% mbona kama inaonyesha kwamba Simba mashabiki wataingia wachache katika uwanja Benjamin Mkapa. 80% yote majumbani hawavai jezi. Nini shida? Jamani, viongozi tunawaombeni jamani. Haya yote timu yetu ni nzuri, timu ipo sawa, imetupeleka mpaka robo fainali, lakini wao wamaliziaji wa mbele tunalia nao. Tuleteni jamani maforward wazuri msimu utakapokuwa umeisha. Jamani Simba Sports tunalia, tupo pamoja na nyinyi jamani viongozi. Mashabiki sura zetu tutaziweka wapi kama leo itakuwa sisi tunafungwa? Tukifungwa sura zetu tutaziweka wapi? Na kama ikitokea matokeo chanya jamani,
Kuna voice kocha wako Benchika tangia kikosi gani leo? Usilie, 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 usilie.
Yani ndugu yangu acha. Benchika mwenyewe amepambana sana. Na Benchika anaumizwa na watu ambao anaowapa maelekezo alafu bado akili zao hazipo sawa. Maelekezo ya mazoezini, maelekezo ya kwenye uwanja, bado tu mtu anafanya vile anavyofahamu. Benchika anachoka. Kuna baadhi ya wachezaji wanapambana, Chama anapambana, Saido anapambana, huyu Shefondo anapambana. Saido Tibazonkiza amechoka msimu huu. Akae benchi asugue, mbadala wake apatikane, ili hata atakapokuwa anakaa benchi Saido awe na uchu. Hawa wengine ambao wanaotuumiza vichwa wakina Fredi pamoja na Jobe, hawa wanafanya kitu gani? La sivyo msimu huu utakapokuwa unaisha, tupo nafasi ya tatu. Kiukweli sura zetu tutaziweka wapi? Shirikisho hatupo, hatupo sehemu yoyote. Nini sasa? Itakuwa ni kudhalilika. Yanga na Simba, Yanga na Azam. Yanga na Azam wanataka sisi tushuke chini tuwe nafasi ya tatu. Sasa hivi viongozi wa serikali wanaiunga mkono Azam, viongozi wa serikali wanaiunga mkono Yanga, kwa sababu Simba ilivyochukua mara nne, unao wanataka kutusurubu.
Kuna asili kubwa ya kuweka kambi Zanzibar? Kuna siri yoyote?
Siri yote hakuna.
Siri yote hakuna.
Siri yote hakuna.
Kwa unavyozungumzia, kwa unavyomuona kocha wako Benchika leo ataanza striker gani pale mbele?
Bora mweke Luis Miquissone.
Bora aanze Miquissone.
Yeah.
Aanze kama striker.
Aanze kama striker.
Sawa Jobe wala Fred.
Hatuwataki. Mbio za ubingwa kwangu mimi hapana. Kwa nafasi nilokuwa nayo. Bado mimi nafanyiwa hujuma nyingi sana. Nakamiwa sana. Kwa hiyo kama ikitokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu amepanga kwamba Simba naye aweze kuwa katika miongoni mwa bingwa katika ligi hii.
Kwa katika msimu huu unaona katika klabu yako mtakosa makombe yote.
Kwa sababu ukiangalia tumekosa mengi na mengi, Mapinduzi tumekosa, tunakuja huku CRDB Federation tumekosa, kwenye ligi tupo nafasi sasa hivi ya tatu, tunazidi kushuka, hujuma nyingi tunahujumiwa tuweze kushuka zaidi. Utafanyaje? Kwa unakuta ni wakati wetu sisi ambao ni mgumu tunaopitia. Lakini wakati huu kiukweli ni zile nafasi ambazo tunazozikosa tunazipata na hatutendei haki, ndio hilo tu.
Kwa hiyo shida ni uongozi, shida ni timu.
Shida ipo pande mbili. Pesa inapotoka kwa mkubwa kuja kukabidhiwa bodi ya usajili, ina maana wanakabidhiwa watu ambao wanahusika na mambo ya usajili. Kwa hiyo unakuta kwamba ile pesa labda imefanyiwa namna gani, vipi, imepigwa au imekatwa, imeliwa. Umeona watu waenda kuchukuliwa watu wa Chandimu sehemu fulani, anaambiwa huyu kacheza sui Mamelodi, huyu kacheza sui Real Madrid, huyu kacheza Bayern Munich, huyu kacheza. Kwa unakuta ndio hivyo kwamba ili mradi ukila na kipofu usimshike mkono. Sasa kipofu huyu ameshikwa mkono, ameona. Kwa hiyo tunachokitaka sisi bwana, tumuombe Mwenyezi Mungu kama tunaweza kufika, tunaweza kutoboa.
Kwa bwana tuko mashabiki wa Simba, kindakindaki shabiki lialia.
Langu jina ni host wako Samil, nyuma ya kamera ni Genius kutoka TJ Online TV.